Bwana, unamjua Simba? Hivyo ndivyo ambavyo tunaweza kusema siku ya leo wekundu wa Msimbazi Simba watakuwa hapa katika dimba la Benjamin Mkapa kuwakaribisha Azam Football Club kutokea pale viunga vya Chamazi nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Lakini hii kama ambavyo unavyofahamu inafahamika kama Mzizima Dabi, kwa maana dabi ya Dar es Salaam. Wababe wa Dar es Salaam kwa maana ya Azam Football Club na Simba Sports Club watakutana hapa majira ya saa 1 za usiku kwa saa za Afrika Mashariki kujua nani anakwenda kuwa mshindi katika mchezo wa leo ambao unakwenda kuamua zile hatma za nafasi za ubingwa, lakini pia kuendelea kuhamasishana katika kuhakikisha kwamba nani anaendelea kubaki katika nafasi yake ambayo yuko na kuongeza gepu la pointi ambalo wako nalo. Official Kojani Finest Abdallah Abdallah, niko hapa ndani ya SFTV kukupa kile ambacho unastahili kukipata kutoka sasa mpaka pale mchezo utakapomalizika. Lakini nikwambie tu mtazamaji wa SFTV ni kwamba wekundu wa Msimbazi Simba wako katika nafasi ya pili ya msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara mara baada ya kujikusanyia alama 50 katika michezo 19 ambayo wamecheza, wakitoa sare michezo miwili huku wakifungwa mchezo mmoja. Lakini wanalambalamba Azam FC wakiwa nafasi ya tatu wakiwa na jumla ya alama 43 katika michezo 20 ambayo wamecheza mpaka sasa. Niko hapa kuzungumza na wanasimba ambao wanaendelea kujitokeza katika mchezo huu kuhakikisha kwamba legepu na mtani linakwenda kupungua siku ya leo.
Mwenyezi Mungu niko salama, mwili wa afya, nimeshafika Lupaso, nimeanza kujionea baadhi ya mazumzumu yanaendelea, lakini naamini haya yaliyotokea hapa baadaye hayatatokea tena. Na wasiwasi Azam muda wa kutoka watatoka saa 5 usiku.
Umejionea mazungumzo ya aina gani?
Wameingia kwa mbwembwe, wametokea njia ambayo sio sahihi, lakini tuwaambie tu watokee juu, watokee wapi, wataingia Benjamin Mkapa. Humo ndio sehemu ya maangamizi, humo ni machinjio.
Kwani kuja uwanjani kuna njia maalum?
Yaani hata samaki anachinjwa. Wewe kumwona samaki anapelekwa kibla, lakini leo samaki atapelekwa kibla humo. Samaki leo anaweka anapelekwa kibla. Mimi ndio nakwambia leo utamuona samaki akipelekwa kibla. Hiyo ndio maana ubaya ubwela. Yaani wao tayari washaingia kwenye koloni letu, yani wafanye watakachokifanya. Ila nakuahidi baada ya kutoka wao watakuwa wa mwisho kutoka. Wamekuwa wa kwanza kuingia, lakini watakuwa wa mwisho kutoka humo ndani.
Hiyo jeuri unaitoa wapi?
Jeuri inatoa wapi? Na kikosi bora, na benchi la ufundi bora, na viongozi bora, nakosaje kupata jeuri? Kwa hiyo hicho walichokifanya hapa, wameingia hapa chupu chupu wagonge hao askari ambaye hapa. Wameweka gari chupu chupu wagonge. Sasa mnawahi wapi? Mnakimbia nini? Simba wamekaa zaidi ya dakika 15 hawajafika toka wao waingie. Kwa hiyo wanajiamini, wewe tangulia, kwa sababu siku zote mwali huwa anatangulia jandoni kumsubiri ngariba mtairi. Kwa hiyo wametangulia, tunasubiri kwenda kumalizana nao.
Leo kitu gani sana unatamani kukiona kwa upande wa wekundu wa Msimbazi kikitokea?
Kitu ambayo mimi naenda kukiona ni kitu kikubwa sana, kwa sababu naamini mechi ya leo hakuna kupaki basi. Mechi ya leo kila mmoja atacheza kwa ajili ya kuhitaji matokeo, lakini naamini moja kwa moja wachezaji wangu wamejipanga, wanajua mechi hii ina kitu gani, inatoa picha gani. Hii mechi inatoa picha kuelekea kombe la shirikisho. Hizi ni panchi begi zetu, tupige ili mradi tuelekee kombe la shirikisho. Huwezi kwenda kupigana bila kufanya mazoezi. Kwa hiyo lile roba lililowekwa mchanga ndo tunaenda kuanza kupiga. Yaani leo tunapiga yani ile punch bag. Tukimaliza hapa, kituo kinachofuata tunaelekea zetu Arusha, tunaenda kupiga punch bag lile la Tanga. Tukimaliza kituo kinachofuata tarehe 8 hapa, na kuahidi hiyo tarehe 8 watang'oa majukwaa haya.
Wanasema kwamba wana kikosi bora sasa hivi Azam Football Club, wana wachezaji wazuri, lakini pia leo ni siku ya kulipa kisasi kwao kutokana na kile ambacho kilitokea pale visiwani Zanzibar.
Hawana timu ya kulipa kisasi ndani ya Simba. Sisi wenyewe ndani ya misimu miwili nyuma tulikuwa tuko zofu hadi tulikuwa na tofauti zetu za hapa ndani. Lakini sio labda tulikuwa na timu mbovu, tulikuwa na tofauti zetu. Uliona walifungwa chuma 3 hapa mechi ya mzunguko wa pili msimu ulioisha. 3-0. Kina Ladack Chasambi ndio wamewafunga hapa. Kina Nordin Barua. Sawa?
Fabrice Ngoma.
Kina Fabrice Ngoma. Professional ni Fabrice Ngoma, Chama Lonifondo, lakini 90% kikosi chote ni underground tu. Sawa? Wale professional wengi walikuwa majeraha wa kucheza ile game na tukaenda tukapata matokeo ya goli 3-0. Je, unatuambia hawa watatuambia nini? Kwa hiyo naamini watulie, wakaangwe na wageuzwe ili waweze.
Naona mapema sana.
Kama kawaida mapema sana. Ya.
Azam leo unaonaje kwanza Mzizima Dabi?
Azam leo Mzizima Dabi na hiyo mechi ya kawaida tu. Mechi kama za siku zote ambazo tunakutana nazo tunafunga, tunaondoka. Kwa hiyo mechi ya leo najua ni timu kubwa kidogo inaleta ushindani, lakini haiwezi kuleta ushindani na Simba kwa Simba hii ya sasa.
Simba ya sasa.
Simba ya sasa hamna timu ya kuleta upinzani hata siku moja. Sijaiona bado.
Kwani Simba ya sasa ina nini mzee?
Simba sasa ina vitu vingi sana kaka. Simba sasa imependeza, Simba sasa ni mzuri sana. Sio timu ya kawaida sasa hivi, ni timu moto kuotea mbali kweli kweli. Waangalia kina Mpanzu walivyochangamka, kina Charles Ahoua, waangalia kina Kibu Dennis Gospa, waangalia kina Yusuf Kagoma, muangalie kama mtu kama anaitwa Fabrice Ngoma. Ni watu hatari sana, sio watu wa kawaida kaka. Simba wanaijua hata wenyewe.
Faisal Salum yuko mmoja. Sisi Faisal Salum kuna kama 20 pale. Kuna mtu mmoja anaitwa Yusuf Kagoma. Kuna mwingine anaitwa Fabrice Luamba Ngoma. Hao ni watu hatari, ni viungo hatari hivyo. Kuna Chazi Hawa. Ni watu sio kawaida sana. Hata mwenyewe anajua kwamba leo wana shughuli kiasi gani. Yeah. Wanajua kwamba leo wana shughuli kiasi gani. Kulipa kisasi haiwezekani, kulipa kisasi hawawezi na hataweza. Wamechelewa. Sio Simba sasa hivi, sio Simba Fadlu. Unajua hawa wakati tunaambia kwamba Simba inajitengeneza kiligi, wakajua kwamba Simba bado hatakuwa na ushindani kwa ubingwa. Simba tumempata fundi anatengeneza nyumba na watoto wanalala. Ndio Simba sasa hivi. Yaani anatengeneza na watu wanalala. Kwa hiyo wao yuko na kwamba Simba wakati anatengeneza nyumba ataiacha watoto kwa sehemu nyingine. Sisi tutatengeneza nyumba na kulala moja kwa moja. Hatusubiri iishe. Inaishia tunalala.
Kutoka Bunju.
Mmetoka mtaani.
Tumetoka mtaani, tawi letu inaitwa Bunju A, usalama, na Simba yetu ambako inakaa ni Bunju B. Kwa hiyo ndiko tunakotokea.
Unaitwa nani?
Naitwa Joyce, ila kwa jina naitwa Mchina wa Zimbwe. Ndio.
Ah bana, kumbe Zimbwe na Mchina.
Ndio. Ndio, naitwa Mchina wa Zimbwe kutoka Bunju.
Haya bana, asante sana.
Asante.
Haya bana, mtazamaji wa Simba Fans TV, hao ni wana Simba ambao wanaendelea kujitokeza. Oya mzee, mambo ni aje?
Mambo safi, niambie kaka.
Shwari, uko poa?
Fresh, niko vizuri.
Bana, wasalimia wana ubaya ubwela wenzako.
Sauti nyingi sana baba, na wakubali. Napenda kuwakaribisha kwanza uwanjani wa Simba wenzangu wote ambao watakayepata nafasi ya kuja nani, yani kama ana uhai ajitahidi kwa siku ya leo afike uwanjani kuitazama mechi ya Simba na Azam.
Simba na Azam.
Haina burudani ya kutosha sana kaka.
We burudani hiyo nani wanaenda kutoa burudani?
Kaka baba bwana, wewe watoto wale.
Ubaya ubwela.
Hapo namkuta sasa, nakutajia sasa. Unamkuta Ruamba Fabrice Ngoma kawaka.
Goma huyo
Umeelewa? Unamkuta Ladack Chasambi mtoto yule.
Ndio, Lasiboni.
Last born wa Simba mtoto mdogo huyu. Unamkuta Mohamed Shabalala beki hilo limewaka. Unatokea wapi kaka? Una Shemaloni Fondo? Una Black Hamza? Huyu Azam huyu. Huyu tunamfunga huyu. Mtoto mdogo. Mimi nakaribisha tu wana Simba wenzangu waje tuisupport timu yao tuweze kupata ushindi.